Mwisho wa mwaka 2018 kuingia 2019, kwa mujibu wa gazeti la Ijumaa limetoa orodha kamili ya mastaa 10 bora wa muziki wa Bongo wanaoingiza mkwanja mrefu zaidi mwaka 2018. Nafasi ya 10 imeshika Emmanuel Elibariki ambaye ni Nay wa Mitego. Pamoja na kwamba Nay amekuwa akidai kufilisika, uchunguzi wa Ijumaa Weekend ulibaini kwamba bado jamaa huyo ana utajiri wa kutisha. Nay ni mmoja kati ya wasanii wanaopiga show nyingi za kimya kimya mikoani na nje ya nchi, nazungumzia nchi za jirani. Mbali na muziki, Nay ana biashara nyingi zikiwemo saluni za kiume, bodaboda, bajaji, daladala na usafiri wa Noah zinazotoa huduma nje kidogo ya jiji. Pia ana mashamba ya mpunga mkoani Morogoro, ambapo huko pia ana mradi mkubwa wa ufugaji wa kuku wa kienyeji. Kwa mkwanja huo anaingiza Nay wa Mitego anamiliki nyumba tatu mjini ikiwemo ile anayoishi ya Kimara Dar. Pia anamiliki magari aina mbalimbali ikiwemo Toyota Prado, Nissan Murano, Toyota Verossa, Toyota Noah na mengine ya kawaida. Nafasi ya 9 ameshikilia Omari Nyembo aka Ommy Dimpoz. Kabla ya kusumbuliwa na ugonjwa wa koo kisha kufanyiwa operation mwaka huu, jamaa huyu alikuwa vizuri mno kwa show za ndani na nje. Ommy amefanya ziara nyingi za kimuziki nchini Marekani na Ulaya. Mwaka jana Ommy alithibitisha kuwa ana kiasi cha shilingi milioni 400 kwenye akaunti ya benki, huku akimiliki nyumba mbili ikiwemo moja iliyopo Mbezi Beach, nyingine Kigamboni. Ommy alisema anamiliki viwanja viwili anavyotaka kuangusha mijengo mingine. Kwa upande wa usafiri, Ommy Dimpoz anamiliki ndinga aina ya Toyota Prado. Nafasi ya 8 ameshikilia Lucas Mhuvile aka Joti. Mmoja wa wachekeshaji wakali sana Bongo ni Joti. Jamaa huyu kama ilivyokuwa kwa Masanja, baada ya kupita kwenye kundi la The Comedy kisha Original Comedy, amekuwa akifanya vichekesho vya kujitegemea kupitia Joti TV ambayo iko mtandaoni, kujipatia mkwanja mrefu kutokana na kupendwa na watu wengi. Mbali na kulamba mkwanja mtandaoni, Joti amekuwa akipata madili manono, matangazo kama vile Tigo na mengineyo. Kwa mkwanja huo, Joti anamiliki nyumba kadhaa jijini Dar es Salaam ikiwemo ghorofa la kifahari lililopo Kigamboni, huku akisukuma magari makali. Namba 7 amekamata Ambwene Yesaya aka AY. Tofauti na wasanii wengine, AY anapiga show za kimya kimya ndani na nje ya nchi. Pia ana fedha anazoingiza zinazotokana zaidi ya biashara zake za nje ya muziki. AY ambaye aliwahi kuwa balozi wa bia ya Peroni ya Italia, pia ni mwanzilishi na mwenza wa kipindi cha Mkasi kilichokuwa kinaendeshwa na Salama Jabiri ambaye kinatajwa kumuingizia mkwanja mrefu. AY ni mkurugenzi wa kampuni ya Unity Entertainment inayojishughulisha na kuandaa show ya matangazo na kuleta Tanzania wasanii wa nje. Kwa muziki anaofanya jamaa huyo, kwa sasa anamiliki bonge la mjengo uliopo Calabasas huko Los Angeles, naongelea LA nchini Marekani, na huku tetesi anajenga gorofa maeneo ya Kigamboni, Dar es Salaam. Kuhusu usafiri, AY anamiliki ndinga aina ya Range Rover Sport. Namba 6 ni Judith Wambura aka Lady Jaydee Jide au Lady Jaydee ni msanii mwenye heshima kubwa Tanzania. Kama ilivyo akina Jay, Jide amefanya vizuri kwenye Bongo Flava na kujitwalia heshima kubwa, kujikuta akiogelea kwenye mafanikio. Jide kwa sasa amekuwa akifanya show chache akiwa na bendi yake ya Lady Jaydee na The Band. Kwa uchapakazi wake, Jide anamiliki vitu mbalimbali ikiwemo nyumba moja iliyopo Kimara Temboni, huku akiendelea na ujenzi wa mjengo wa kifahari maeneo ya Madale Tegeta. Kwa upande wa magari, mwanadada huyu anamiliki Range Rover Evoque pamoja na magari mengine ya kawaida. Nafasi ya 5 ameshika Ali Kiba aka Ali Saleh Kiba, King Kiba wanapenda kumuita hivyo. Kiba ni mmoja wa wasanii wenye mkwanja mrefu Bongo na ana mafanikio yake alianza kuonekana kuanzia mwaka 2014 alipoamka rasmi kwa mara nyingine na kurudi kwenye gemu kwa kishindo na ngoma yake ya Mwana. Kiba kama ilivyo mshindani wake Diamond Platnumz, naye amekuwa akifanya show nyingi sana ndani na nje ya nchi, hasa nchini Kenya na kujiingizia mkwanja mrefu. Bali na kuuza muziki na show zake, Kiba amekuwa akitia kibindoni mamilioni ya shilingi kila anapoachia ngoma mpya ambayo hupata viewers nyingi kusababisha apate fedha nyingi katika mtandao wa YouTube. Pia ni mmoja wa wamiliki wa lebo ya muziki ya Rockstar 4000 kwa upande wa Afrika, huku kwa upande wa nyumbani akiwa anamiliki lebo yake mwenyewe ya Kings Music ambayo imeanza kuwasimamisha wasanii wachanga. Kiba yupo mbioni kuzindua kinywaji chake cha Mofire ambacho tayari kimempa promo kubwa, na jitihada zake hizo kujiingizia mkwanja mkubwa. Anamiliki mjengo wa kifahari ghorofa moja iliyopo Tabata, viwanja vya jijini Dar es Salaam. Kwa upande wa usafiri, jamaa huyu anamiliki gari aina ya BMW X6 na magari mengine ya kawaida. Nafasi ya 4 ni Joseph Haule aka Professor Jay. Kama ilivyo kwa Sugu, yeye ni miongoni mwa wasanii wakubwa waliopa platform muziki wa Bongo Flava. Katika kipindi chote alichofanya muziki kabla ya kuwa mbunge wa Mikumi kupitia Chadema mwaka 2015, Jay aliuza muziki na kufanya show nyingi kubwa ndani na nje ya nchi zilizomuingizia mkwanja mrefu. Ukiachia mbali anamiliki studio yake ya Mwanalizombe, Jay amewekeza kwenye biashara mbalimbali ikiwemo saluni ya kisasa iliyopo Masasi na shule ya watoto iliyopo jijini Dar es Salaam. Pamoja na ubunge, Jay ameendelea kufanya muziki, kutoa ngoma zinazomuingizia mkwanja kupitia YouTube na show mbalimbali. Kwa utajiri alionao, ukiacha mjengo wake uliobomolewa kupisha upanuzi wa barabara ya Morogoro pale Kimara Temboni jijini Dar, Jamaa huyu anamiliki mjengo mwingine na viwanja da jimboni kwake Mikumi mkoani Morogoro. Baada ya ubunge, sasa Jay anasukuma ndinga kali aina ya Toyota Land Cruiser V8 na magari mengine ya kawaida. Nafasi ya tatu ni Joseph Mbilinyi aka Sugu. Sugu ni mmoja wa wasanii wanasiasa wa Bongo Flava. Amefanya muziki huu kwa takriban miaka miwili na kujipatia mafanikio makubwa. Kabla ya kuwa mbunge wa Mbeya mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Sugu alijiingizia mkwanja mrefu kupitia kuuza kopi za show mbalimbali. Baada ya kukua ubunge mwaka 2010, Sugu aliendelea na muziki ambapo amekuwa akipiga show moja moja kwa ajili ya kuchangia elimu kwa watoto maskini jimboni kwake. Kwa mkwanja alionao, Sugu anamiliki mjengo wa kifahari jijini Mbeya alioupa jina la Kaki House. Pia kuna taarifa kuwa anamiliki mjengo mwingine jijini Dar. Mbali na mijengo hiyo, Sugu anamiliki hoteli ya kitalii ya nyota tatu inayoitwa Desideria ipo jijini Mbeya. Kuhusu usafiri anaomiliki baada ya kuwa mbunge, anatembelea ndinga aina ya Toyota Land Cruiser V8 na magari mengine ya kawaida. Nafasi ya pili, guess what, amekamata Manuel Mgaya Masanja mkandamizaji. Kijana huyu ambaye ni msanii wa vichekesho, nyimbo za Injili na ni mchungaji, naye anatajwa kwenye listi ya vijana wenye mkwanja mrefu. Masanja alianza kuingiza mkwanja kitambo kupitia kundi la The Comedy, kisha Original Comedy kabla ya kuwa msanii wa kujitegemea. Anaingiza pesa kupitia semina, show zake za Injili na vichekesho vya majukwani na vile anavyorusha mitandaoni. Pia anajihusisha na kilimo kikubwa cha mpunga mkoani Iringa. Kwa kufanya kazi kwa bidii, Masanja anamiliki nyumba za maana, moja ghorofa ipo Tabata, nyingine Kigamboni na nyumbani kwao Mbarali Mbeya. Kwa upande wa magari, Masanja anamiliki ndinga kali kama BMW X6, Toyota Land Cruiser V8, Nissan Hardbody, Toyota Verossa na mengineyo ya kawaida. Guess what? Nafasi ya kwanza ameshikilia Nasib Abdul Juma aka Diamond Platnumz. Ukiachana na muziki wake anauza sehemu mbalimbali duniani, malipo ya YouTube yanayotokana na video zake kutazamwa na mamilioni ya watu. Star huyo namba moja wa Bongo Flava kwa sasa anatajwa kuwa ndiye msanii tajiri zaidi Afrika Mashariki. Uchunguzi wa Ijumaa Weekend ulibaini kwamba utajiri wa Diamond unatokana na biashara zake mbali na muziki, ambapo amekuwa akiingiza mkwanja mrefu kupitia bidhaa za Diamond Karanga, Chibu Perfume, ubalozi kwenye kampuni kubwa kama ilivyo Coca-Cola na Vodacom na sasa Bilea na Pepsi. Pia mkwanja mwingine mrefu unaoingiza kupitia usimamizi wa wasanii walio chini ya lebo yake WCB, Wasafi Classic Baby kama Harmonize, Rayvanny, Mbosso, Queen Darling pamoja na Lava Lava. Diamond anaongoza kwa kupiga show nyingi zenye malipo makubwa ndani na nje ya nchi, ikiwemo tamasha lake linaloendelea la Wasafi Festival. Hadi mwaka jana Diamond alitajwa kuwa na utajiri unaofikia dola za Kimarekani milioni 4, zaidi ya shilingi bilioni 8 za kibongo, nazungumzia pepa. Lakini mwaka huu utajiri wake unatajwa kuongezeka maradufu. Kwa utajiri huo, Diamond anamiliki nyumba kadhaa jijini Dar es Salaam, ikiwemo ile ya kifahari anayoishi iliyopo Madale Tegeta. Mbali na kumiliki majumba da na ile aliyomnunulia mzazi mwenzake Zari Hassan the Boss Lady aliyezaa naye watoto wawili iliyopo nchini Afrika Kusini. Pia anamiliki magari makali kama BMW X6, Toyota Land Cruiser V8, Toyota Prado na mengine mengi ya kawaida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.